So dakta, hakika kabisa ni tathmini za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Poland na Ufaransa, na bila kupoteza wakati, mimi ni Pomkai Mkale wa Dimba, nipo na mchambuzi wangu hapa Jobu. Jobu, nataka tupate tathmini japo kwa ufupi sana, dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo umeuonaje? Je, mchezo umebalance pande zote mbili?
No, mchezo bado hauja balance. Mchezo umeegamia sana kwa upande wa Ufaransa, manake ndio yuko strong, lakini Poland alijaribu ku hang on kadri alivyoweza yeye. Kwa bahati mbaya ameconcede goli. Nadhani sio kitu ambacho kilikuwa kwenye plani yao kuruhusu goli kabla ya kipindi cha pili. Wengine walitamani kwenda wakiwa bado bila bila half time, kama mambo angeenda upande wao labda kuongoza kabisa, lakini nguvu aliyokuwa nayo Ufaransa imeonekana kuwa kubwa kidogo kwa Poland, na ndio maana wameweza kupata goli. Lakini licha ya goli tu kuna nafasi zingine ambazo walikuwa wameshazitengeneza tayari. Olivier Giroud alikosa nafasi kabla ya kufunga tena. Na hata baada ya Ufaransa kupata goli, uliona Poland nao waliingia katika maeneo ya Ufaransa wakapata shots kama mbili tatu on target ambazo nazo ziliokolewa. Kwa hiyo second half tunataraji kuona mchezo wenye ushindani zaidi na mzuri zaidi, kwa sababu Poland hatakuwa na dakika 45 tu za kusalia kwenye kombe la dunia.